Kukataa ukawaida. Sasa yeye malaika akawa anakaja kila wakati, lakini yeye ameketi pale kando ya maji, ambapo ukiteremka ama ukiruka ndani unapata uponyaji. Lakini ukawaida ilikuwa lazima kungekuwa na mtu ambaye atakuja akushike mkono akutumbukize ndani ya maji. Lakini kuna siku jamaa alitokelezea, anaitwa Yesu wa Nazareti, akaja mahala pale, akamtazama yule mtu, akamwambia, je, ungependa kutendewa mema ama kupona? Akasema, Bwana, hauelewi, kuna ukawaida hapa, lazima kuwe na mtu ambaye atakuchukua akuweke ndani ya maji. Lakini siku hiyo ilikuwa siku tofauti, haikuwa siku ya kawaida, kwa sababu kuna mmoja alikuja akasema, nimekuja kuvunja na kuharibu ukawaida. Sharabakata. Nasikia Roho wa Bwana ameniambia kuna watu katika ibada ya leo wamezoea ukawaida, wanaenda kama kawaida, wanatembea kama kawaida, wanaimba kama kawaida, lakini Roho wa Bwana ametuleta leo abadilishe ukawaida. Ikifika siku ya kesho, ukienda kanisani, kuna watu watakutazama, watasema hapana, huyu si yule. Huyu si yule, huyu si yule. Kuna tofauti, kuna vitu vimefanyika. Alienda kesha kama kawaida, alitoka kesha akiwa tofauti. Huyo mtu si mwingine, ni wewe. Nasema ni wewe, nakuambia ni wewe. Utatoka leo kama wewe si mtu wa kawaida. Glory to God. Nafikiria kuna mtu hapa Bwana amenituma juu yake, si watu, mtu. Mungu atumagi mhubiri kwa watu, anatumaga mhubiri kwa mtu, na huyo mtu yuko hapa leo. Huyo mtu yuko hapa leo. Niwapatie hadithi ya mtu mmoja. Huyu mtu mnamjua, huyu mtu mmeongea habari zake, huyu mtu tumemhubiri, na mara tukimhubiri tunamhubiriaga wenye dhambi, lakini leo nimekuja kumhubiri si kwa wenye dhambi, lakini kwa watu waliookoka, waliojazwa na Roho, waliokuja kuomba. Huyu mtu anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo.
Bartimayo akapata kuona. Wewe wataka nikufanyie nini? Wewe wataka nikufanyie nini?
Bartimayo akasikia Yesu anapita. Na hapa leo Yesu anapita, kuna watu watamuona. Pengine ninaharibu injili ya kawaida. Kuna watu watamuona, kuna watu watamuona, kuna watu leo watamuona. Akapita alipokuwa, akapita, amezungukwa, amezungukwa, amezungukwa. Wahubiri tumezungukwa mpaka watu wenye shida hawawezi kutuguza. Oh. Wahubiri, wahubiri, tuko na mabodyguard. Sina shida, sina shida, wanajaribugi kwangu kuwa bodyguards. Tuko na mabodyguards, tuko na
God.
mabodyguards.
Na mabodyguards. Hata tai ni mojawapo vitu tumeambiwa tufunge. Inaninyonga. Tuko na mabodyguards. Tuko na mabodyguards. Hatuwezi fikiwa. Hatuwezi fikiwa. Hatuwezi fikiwa. Naongea na watumishi wa Mungu. Tuko na mabodyguard, tuko na mapie, tuko na watu ambao wametuzunguka. Wengine wetu hata hatujafikia pahali pa kuwa na mabodyguard, lakini wako. Lakini kwa sababu wako, tumezuia watu kumuona Yesu. Nimekuja kusema katika kesha ya leo, utamuona Yesu, utamuona Mwokozi, utamuona Mesia, utamuona Mwokozi. Amesekelebo, utamuona. So akawa anatembea. Haya.
Hey.
Kuna mtu alikuwa haoni, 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 anasikia lakini haoni.
Haoni.
Sema anasikia lakini haoni.
Anasikia lakini haoni.
Akasikia kuna mtu anaitwa Yesu.
Amen.
Ati anapita. Na amekuwa akisikia. Imani huja kwa kusikia. Na Bartimayo
Sikia. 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 Sikia.
siku moja yule ambaye alikuwa anamsikia akatokelezea, akatokelezea, akawa anatembea, anatembea, anatembea.
Kweli. Kweli.
Alafu Bartimayo huyu ndio yule namsikiaga.
Ele.
Ah, si ndio huyu? Sasa leo ndio huyu anapita hapa. Yesu akaanza kulia. Yesu! Wale mabodyguard wakaambia Bartimayo, wacha ujinga, wacha kelele, nyamaza.
Nyamaza.
We wacha kupiga kelele, mkubwa anapita.
Mabodi.
Akasema mkubwa ni wewe. Yesu akaambiwa wewe nyamaza.
Sasa.
Akasema kunyamaza ni kwako, mimi nimesikia, nimesikia na nikasikia kwamba huyu Yesu akikutembelea, ukimuita, akikufikia, hali inabadilika, mambo inabadilika. Wacheni kuniambia niache kupaza sauti. Akaongeza, Yesu, Yesu, mwana wa Daudi, nirehemu. Yesu, mwana wa Daudi, nirehemu. Sasa sikia,
Ah.
huyu Bartimayo
Kweli, kweli.
alikuwa namna hii. Watu wakipita hawaoni, wanasikia miguu na sauti, alafu anafanya namna hii, ameweka gunia hapo na kikapu ameweka chini, anafanya namna hii. Mimi nikatoka karibu, inaitwa na Luanda. Unajua Luanda kwa Wanyore siku hizi imebadilika. Wale wazee wanavuta bangi, wale wazee ni wanoma. Ehe, na kwa soko ya Luanda huwezi kosa mwenda wazimu. Kumbe mnajua soko yetu ni Luanda, Jumatatu na Alhamisi, hiyo ndio soko yetu. Lakini tukienda nyumbani kitambo, nilikuwa ninasikia watu wanakuja kwa dirisha ya gari, baba yangu akituendesha tunaenda home, sema mbeko mwana, mbeko mwana, mwanao mbeko, mbeko. Na baba anatoa coins anawapatia. Sasa imagine hawa ni watu wanaona, lakini Bartimayo haoni na amezoea. Hiyo ndio kazi yake, hiyo ndio ajira yake, hiyo ndio mapato yake.
Hapa ninaongea na watu ambao kuna vile wamezoea maisha ya kawaida, wamezoea.
Kabisa.
I'm sorry, nitafinya watu miguu leo, mtanisamehe. Kuna watu wamezoea kazi ya watchman. Ukimwambia anaweza songa zaidi, anakuambia baba yangu alikuwa watchman, wacha tu nikuwe watchman. Ninajua ninakwaza watu, ninataka kukwaza mtu leo atoke katika hali ya ukawaida, Bwana akambadilisha, kwa sababu haukuitwa kwa maisha ya ukawaida. Ninaongea na mtu hapa ambaye anajulikana kama shamba boy, anafanya kazi Lavington. Kazi yake ni kuenda na kukata nyasi wakati kuna mtu anaingia na BMW, anaingia na V8, anaingia na ya, unajua ninakuongelelea.
V8.
Bwana amenituma leo, hautakata nyasi milele. Maybe hiyo ni maisha ya ukawaida, lakini aliyemuinua Bartimayo amenituma Kangemi. Kuna mtu anainuliwa, anafunguliwa macho, anabadilishiwa maisha, jina lake linabadilishwa. Ninaongea na mtu hapa leo, sijakuja kuongea na kila mtu, lakini kuna sauti inafikia mtu leo.
Hallelujah.
Umezoea ukawaida mpaka ukachukua ugonjwa ukosema huu ugonjwa ni wangu, huu ugonjwa ni wangu.
Oh,
Bishop, niombee, hii kitu ni yetu. Mama alikufa nayo, kuka alienda nayo, na hata mimi nimeguza. Ni ukawaida, lakini nimekuja kusema kataa ukawaida, kataa ukawaida, kataa ukawaida, yeah! Kataa ukawaida, kataa ukawaida, kataa ukawaida, sio kachini kachini, kataa ukawaida, kataa ukawaida. Wewe,
Umekataa.
nilikuwa na mtu kanisani, nilikuwa na mtu kanisani, naweza taja yeye jina juu sasa hayuko hapa, anaitwa Olo.
Kweli.
Olo
Ehe.
Nikotini.
Tuko wasanii wako.
After every washirika wangu, hiyo ni yenu.
Tuko hapo.
After every 2 years
Eh.
mtu alikuwa anakufa. True story. Kwa kina Olo akakuja kanisani.
Eh.
Sasa nafikiria wakati ulifika akaona kama yeye ndiye anaenda. Sasa ndiye akakuja. Pastor, kwetu after every 2 years lazima mtu aende.
Lazima.
Tafadhali, tafadhali omba, hii kitu inatumaliza. Nikaambia Olo, umezoea ukawaida, umezoea ni kawaida kweli, lakini Bartimayo alizoea ukawaida mpaka siku moja alisikia Yesu anapita, akasema kuanzia leo ninakataa ukawaida na nitaona vile wengine wanaona. Nikaambia Olo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninafunga roho ya kifo katika hiyo jamii, na nawaambia ukweli mbele za Jehova, kuanzia siku hiyo, after every Hapa hakuna mtu anaenda kukufa. Hapa
Hakuna.
hapa
Hakuna. Hakuna.
tazama mwezi wa sita, wewe malaika yule Gabrieli alituma malaika Gabrieli mwezi wa sita. Mimi nasikia niseme tu, tunaingia mwezi wa sita. Kuna malaika anatumwa akuletea habari njema, si habari ya kifo, ni habari ya uzima. Kuna mtoto anaenda kuzaliwa, jina lake anaitwa DJ. Ambia mwenzako mwezi wa sita.
Ndakununulia soda.
Malaika anatumwa na habari njema. Kaa chini. Unajua kwa nini haukufi? Kwa sababu kulikuwa na mtu. Hii out my topic. Kulikuwa na mtu mami. Huyu mtu
Huyu.
huyu mtu
Huyo. Huyo.
alipenda Yesu sana. Alimuona Yesu, akafurahia Yesu, akahubiri Yesu. Wakati Yesu ameenda, akavamiwa. Anaitwa Stefano. Wakachukua mawe, wakaanza kumcharaza, wakamcharaza, wakamtwanga. Akienda kukufa akasema, Yesu, samehe hawa watu, hawajui kile wanafanya, lakini mimi roho yangu napea wewe. Aliona Yesu amesimama kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, akaona mateso ya dunia imezidi. Unajua hapa kuna watu wanatamani kwenda mbinguni kwa sababu mafuta iliongezwa. Hapa kuna watu wanatamani kwenda mbinguni kwa sababu hawajakula siku tatu. Hapa kuna watu wanatamani kwenda mbinguni kwa sababu huo ugonjwa umekukaba hapa. Lakini Stefano akasema wacha mimi niende. Imagine. Na Yesu akasema it's okay. Come home. Come home. Kuna mwingine anaitwa Paulo. Paulo akahubiri Injili, akatoa Injili, akahubiri, na kile unachopanda ndicho utakachovuna. Vile alisimama Stefano akipigwa na mawe, siku yake ikafika, wakamweka, wakachukua mawe, vile alifanyia Stefano, akatwangwa na mawe, akapigwa na mawe, akarundikishwa na mawe. Lakini Paulo akafikiria akasema, kuna maandiko inasema sitakufa bali nitaishi ili nitangaze wema wa Bwana. Akaona mawe, akapigwa na mawe, akawa kaburi. Kristo akaachwa hapo amezikwa.
Yes. Wakadhani wamemaliza.
Hakuna wakati Paulo alisema Baba, ninyi mnichape. Yeye kile kina ring ndani yake, I will not die, I will live to declare the works of the Lord in the land of the living. Hallelujah! Walipomaliza wakaenda zao, bali jamaa amezikwa, akasukuma sukumana na mawe, akasukuma mawe, alikataa ukawaida, akasukumana na mawe, akaamka, akafanya namna hii, akasimama, akasema huyu Niongee roho yangu. Siku moja nilikuwa kwa ofisi yangu. Ngaira, unajua ofisi yangu ya juu.
Yes.
Nilikuita Ngaira ni sawa. Niko na story mingi, niko na story mingi.
Of course, yes.
Siku moja nilienda town, nikaita pastor.
Utaponya watu.
You know I was the chairman of KEGMA, Kenya Gospel Ministers Association in town.
Yes.
So this was my member. Nikakutana naye town. Ambia, hey, madam, Bwana asifiwe. Akajaa. Akajaa.
Kwa kumuita madam.
Akaniambia, you dare call me madam? Chairman unaita madam, mimi mtumishi wa Mungu. Nikasema, I'm so sorry. Mimi nilikuwa nakuheshimu. Ndio unasikia nimesema Ngaira nikashtuka hivi. Na hii ni nyumba yako ndugu yangu, nisamehe.
No.
Sikia.
It is in order.
It is in order.
It is in order.
Niite Adipo. Adipo. Basi tumeenda chuo. Na kile unapanda unavuna. Sikia. Sikia, sio niko kwa ofisi. Mama mmoja ambaye ni secretary. Alikuwa secretary wa aliyekuwa baba na mama KANU. Wale wazee alikuwa anaitwa nani? Baba na mama. Minister alikuwa anasema Moi ni baba na Moi ni mama. Hapana. Mkikuyu. Kamotho.
Kamotho, yes.
Yes. Alikuwa secretary wa Kamotho. Na saa hiyo ofisi iko pale siku hizi ni gani? Opposite kwa polisi hapa Harambee Avenue. Akanipigia simu. Sijui kwa nini nimetoka kwa ile. Akaniambia, Pastor, I'm sorry. Nimefika mwisho. Na mimi sasa msiponiona Sunday mjue nimekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu bwana yake alikuwa captain wa army na akafa na ukimwi. Na yeye akapimwa akapatikana kuna ukimwi. Na akawa mshirika wangu, alikuja kwangu kama kuna ukimwi. Sasa amekaa mwaka mmoja akasema, Pastor, msiponiona mjue mimi nimekufa. Nikaondoka, nikafika kwa ofisi yake saa 11:30 jioni. Nikaingia, sitamtaja jina, nikaingia nikamwambia fulani, sitaki ujinga. I'm serious. Sitaki nini? Nikamuuliza, nani alikuokoa? Ni mimi. Akasema hapana pastor. Analia. Ni nani? Ni Yesu. Ndugu yangu nimekuhangaisha. Ni Yesu. Okay. Na unataka kukufa? Ndio pastor. Umeambia Yesu? Akasema hapana. Na kwa nini unaniambia? Mimi si Yesu. Tafadhali achana na mimi. Kama unataka kukufa ambia Yesu, mimi nitakuzika. Lakini kabla hujakufa hakikisha umemwambia Yesu. Akaniangalia, ambia pastor, you're not even helping me. You have come now, you're even making things worse. I said I'm going to make them worse. Hiyo ni kizungu. I'm going to make them worse. Akaniambia, I'm sorry pastor. I said, don't be sorry. Have you talked with Jesus? Akaambia, no pastor. Akaambia, okay, mimi ninaenda, sikuombei. Ukishamalizana na Yesu unipigie simu, tutaendelea. Dada yangu Shikiro alipotoka akaenda nyumbani akajifunga siku 3. Akaambia Yesu, nimeambiwa na pastor nije nikuone. Kwa hivyo mimi sitoki hapa kabla sijakuona ama kabla hujaniongelesha. Siku ya kwanza,
Nimetuma.
siku ya pili, siku ya tatu asubuhi Yesu akamtokelezea. I'm serious. Wakakumbatiana na analala. Yesu akaenda. Hujui Jumapili hakukuja church. Tuesday akanipigia simu. Pastor!
Hey!
Pastor! Nilimuona. Nilimuona.
Nikamwambia nakuja kukuona dada yako.
Nakuja
Yes.
Nakuja kukuona. Nikaenda kwa ofisi. Akaniambia, ulimuona kweli? Nilimuona. Unajua alikuwa kama Muislamu. Akaniambia, wallahi pastor nilimuona. Nikamwambia Mungu akubariki. Sasa hakukwambia chochote. Hakuniambia, lakini tangu nimuone ile furaha na amani niko nayo ni zaidi.
Alifunga.
Nikamwambia asante. Sasa nikamwambia kitu utafanya ni uende upime.
Haleluya. Upimwe.
Sasa ndio tutasherehekea.
Ujue kama umemuona.
Akaenda Mbagathi. Them days, them days. Wachana siku hizi. Them days. Them days ukiwa na ukimwi, my friend, unaenda kupanga line na unawekwa kando na unaongeleshwa like 30 minutes.
Kasa.
Ukipewa ushauri.
Kasa.
I'm telling you, it wasn't a joke. Wacha ukimwi ya siku hii. Ati mtu anafanya hivi peke yake anaangalia, niko na ukimwi ama sina. You are joking with that. Akaenda akapimwa Mbagathi, akapatikana hana. Mama, hana.
Ana amekubaliwa.
I'm telling you the truth, hana. Kwa sababu gani?
Amekubaliwa.
Alisikia kuna mtu nimetumwa kwake anaitwa Yesu. Akaenda kwa Yesu akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu akamguza pa na akapona. Akaenda Dubai. Na mimi najiita Smart Cathedral, na kanisa ilikuwa inaanguka na jina ya Smart, na mjukani anajua ni ukweli. Na mimi nimeng'ang'ana na Smart Cathedral, you know, a Smart Cathedral, lakini kanisa ina huyu mrembo akanipigia simu, akapigia mke wangu simu akiwa Dubai.
Dubai.
The Lord is leading me.
Oh yes.
I need to do something. What do we need to do for the church? And my wife calls me and I tell her that our roof is coming down and we are the Smart Cathedral. And akauliza how much, tukamwambia na hatukumgonga, tukamwambia ukweli, na akatuma hiyo do, na tukatoa roof na tukaweka mpya, kwa sababu huyu dada alisikia siku moja kuna mtu anaitwa Yesu mwana wa Daudi aliye hai.
Aliye hai.
Nimekuja Kangemi leo niongee na mtu hapa ambaye anaenda kukata tamaa, ambaye amefika mwisho, ambaye alikwenda kujitia kitanzi, ambaye alikwenda kujinyonga, ambaye alikwenda kurudi nyumbani. Yesu mwana wa Daudi amewatembelea leo na anaenda kubadilisha hali, anaenda kubadilisha jina lako. Hauwezi kutana na yeye ukabaki the same. Haiwezekani. Somebody shout hallelujah. You can never be the same again when you meet him. Sasa ile story ya kifo
Kwa maisha.
iko na shida na Waluhya. Nimekuja Kangemi purpose kuongea na Walunje. Eh? Leo ni moto. Walunje wako yani badala ya kukimbilia Yesu wanakimbilia church. Church. Wanakimbilia church in quotes, not church but church, because they believe in dying very soon.
Opposite.
Niwaambia nakuja kukwaza watu. Alafu makosa ni hata sasa hivi nikikuja nimeona. Mimi siwezi kubali hiyo. Hata sasa hivi tukikuja tumeona kuna manyanga.
Uliona.
Manyanga. Tumeona sasa hivi hapa chini. Thank you.
Wamenyamaza.
Jeneza inawekwa. Si ni Waluhya. Nimekuja kukwaza mtu.
Hapa.
Imagine unakufa, mimi siwezi kufa kifo kama hiyo.
Unakufa alafu unawekwa juu ya matatu ya Kangemi na mattress
Ehe. Tunakupeleka ushago.
moja na vibuyu na sofa set moja. Shindwe pepo chafu. Shindwe.
Shindwe.
Kwa sababu unajua nini?
Tunakataa.
Hiyo ni injili nyingine, tena na hiyo. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu na sina ubaya. Sina ubaya. Hata mama yangu alikuwa wa PAG, alikufa na 84 years, PAG. So mimi najua nilibatizwa mara ya kwanza kwa PAG kabla sijaokoka. Nilibatizwa by force. My mom is a pastor.
Kwa maji tu asubuhi.
Kwa maji Kwa river. Kwa Waluya kwanza. Na Waluya wakanitesa. Wewe ni pastor wa PAG. Unajua Love. Pastor ni rafiki yangu. Msanii. Unajua Mama Kenya alihubiri kwa mama yangu. Mimi ni PAG noma. Wacha na PAG. Sasa Kwa lazima.
Ukabatizwa kwa lazima. Kwa maji.
Kwa nini naongea mingi? Alafu sasa wanachukua namna hii kila mwezi. Ni mia ngapi? Ndio ukikufa. Kwa hivyo wanaenda kanisani kwa sababu kila mwezi. Mimi hiyo kanisa siwezi acha kwa sababu kila mwezi nikikufa sina noma na sina shida. Nitawekwa kwa matatu ya Kangemi na nitapelekwa nyumbani. Wewe umezoea ukawaida. Leo tunakataa ukawaida. Hautakufa hivi karibuni. Nafunga roho ya kifo. Nafunga roho ya kifo. Na wakati utaenda, mimi niliambia watu wangu, Shikilo sikia, siendi saa hii.
Nasikia.
Na wewe unaenda Amerika. Mimi niliambia watu wangu nikikufa mzee, ninawekwa kwa ndege.
Kweli.
Alafu ninashuka Kisumu.
Na ndege.
Alafu mama yangu alituambia akikufa tuchukue ile gari ya Prado inavuruta kitu ya black. Na hilo tulimfanyia.
Kwa heshima.
Uliona?
Ilikuwa.
Na mimi nikasema mama yangu hawezi vurutwa na vieti na anatembea vizuri, alafu mniweke juu ya Nissan juu
Kweli.
Nissan juu.
kutoka Kawangware saa 5.
Kwa jina la Yesu.
I refuse.
I refuse.
Somebody say, I refuse.
I refuse.
I came to declare to you, you will not die. You will live. You will declare the goodness of the Lord in the land of the living. Ah, yeah, oh yeah. I came today as I close to speak to somebody. You might be coming from a family where you are the one who seems to be doing well and yet you have nothing. God has sent me today to come and declare to you, you will become somebody and you will change the history of your family in the name of Jesus. Kwa sababu tunakataa ukawaida.
Kawaida.
Bartimayo alikataa, akasema sitaendelea kuomba, sasa nitaona, nitafanya kazi na mikono yangu kama watu wengine. Kuna wengine hapa wameishi kwa nyumba ya mabati. Ninakwaza mtu kwa uzuri, kwa sababu Mungu anakuondoa hapo, na usiniambie hutaki kutoka, kwa sababu hata wewe umechoka. Leo nimekuja nikuambie, si nyumba ya mabati, Bwana anabadilisha, anaweza kukuondoa kutoka kwa nyumba ya mabati akupatie nyumba ya mawe, akutoe kwa nyumba ya mawe.
Nyumba ya mabati, nyumba ya mabati.
Na si
Kuna watoto hapa, naangalia kama kuna watoto, lakini Roho afunue.
angalia kama
Vile malaika anaambia kanisa, malaika funue ama ufunuliwe. Nyumba ya mabati, nyumba ya mabati, unaweka redio, unaongeza sauti, toka kwa nyumba ya mabati, toka, toka. Leo kataa, Bartimayo alikataa, baba kataa, kataa mrembo, kataa, sema nimekataa, nimekataa.
Kata. Kata. Nimekataa. Nimekataa.
Ati unaongeza sauti wewe acha.
Ya nini?
Nyumba ya mabati. Leo Mungu, sikia, I'm serious.
Yes.
Unajua kuna mtu hapa atatoa ushuhuda.
Kabisa.
Ati nilienda kwa kesha nikasikia neno. Next year at such a time like this you will not be in a mabati house. Ay, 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 ay. Sikia. Ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Mniambie time.
Saa bado.
Sikia, sikia, wacha niwaambie. Shikiro kuja hapa. Shikiro kuja hapa. Njoo hapa. Huyu ni mtu wangu. Ulisikia kusema yeye ni bishop.
Ndio.
Basi siku moja amekuja Kawangware. Kawa. Si useme kawa.
Kawangware.
Sema tena kawa.
Kawangware.
Ulikuwa unaishi wapi?
Kitengela.
Ukarudi
Kawangware.
kwa Kawangware. Ukakuja church.
Nilikuwa naishi Kitengela kwa nyumba yangu, Ruto akanibomolea.
True story.
Yes.
Ukakuja Kawangware.
Na nilikuwa na kanisa ya watu 2000. Hata nimeibariki tu.
Msimuone hivyo.
Mimi niko na kanisa kubwa ya watu kama 2000, kubwa kama hii mara tatu. Lakini nikashika mama mmoja Mmasai nikampea. Nikampea kila kitu, iko na spika 15. Nikamwachia. Nikikuja Kawangware nikaomba Mungu nielekeze mahali ya kwenda. Kufika kwa kanisa moja nikakutana wanapiga ngoma ikanishinda. Mungu akaniambia si hapa. Kwenda kwa pili si hapa. Nikiingia kwa kanisa ya Bishop, Mungu akaniambia ni hapa nimekutuma.
Sasa hii ndio story. Ukikuja kanisani ulikuwa unaishi kwa nyumba inafanana aje?
Niliingia sasa, si unajua wamenibomolea, sina pesa. Pesa hizi zilikuwa nimejenga manyumba, wakazibomoa lakini tumemsamehe. Nikuja Kawangware nikaingia kwa kanyumba karumu. Karumu kwa watu, tulikuwa watu 11.
No, serious.
11 kwa karumu kamoja.
11. Mtoto wangu wa kwanza ako na miaka 22, ni msichana.
Grace. Grace.
Akaniambia anaitwa Grace, anaimba vizuri.
Wachana na story. Ni nyumba ya watu ngapi?
Karumu 11.
Siku moja ukafanya nini ukagonjeka vibaya, ukaniambia Bishop, mimi naenda.
Kagonjeka vibaya. Stress. Mimi na
Hata si ni wewe ulisema na mke wako ndiye alipiga simu.
si mimi nialipiga anaenda.
Anaenda, anaenda, akarudia. Sasa mimi nikaenda kumtembelea.
Anaenda.
Anaenda.
Wacha na story ya kuenda.
Stress.
Nikaenda kumtembelea. My friend, tumbo inaenda mbali. Sasa sikieni, kuenda kwa ile nyumba ndio niingie kwa hiyo nyumba.
Shida. Na ni bishop.
Si ndio huyu, si story.
Hiyo ni ukweli.
Kuingia kwa nyumba nakuta Shikiro Bishop, Bishop. Na hii ni nyumba na hii ni mattress.
Na watoto wanajaa nyumba.
Mimi nilikupatia mattress ama nani?
Ni wewe uliniletea.
Si mimi nilikupatia mattress. Sikuwa nimekuja kwa nyumba. Hii ni mattress, watoto wamejaa.
Yenye wewe ulimpa.
Yenye nilimpa. Sasa nimeingia, hii ni kakitanda 3x6. Hii ni mattress.
Hizi ni mitungi.
Mitungi.
Ndio kiti.
Nikakalia mtungi nashangaa.
Wa maji.
Nikajifanya, nikaenda kwa mattress. Nikaona siwezi na watoi. Nikasonga kwa kitanda, nikakaa karibu na yeye. At least na mke wangu yuko. Lakini siku ile tulikanyaga hiyo nyumba.
Nilitoka.
Hallelujah.
We did not give Shikiro a single cent. Hatukumpatia pesa.
Hakuna.
Ni kukanyaga. Kukanyaga.
Mungu akafungua mlango.
Akatoka. Kwanza.
Nikakutana barua chini ya mlango inaandikwa, wewe utafuta, nilikulipia nyumba mwaka yote mzima, stage 2, 2 bedroom. Iko na kila hata nikakutana iko na gas.
Ala.
Na vitanda na mattress.
Now, you know they cannot believe it sounds too good to be true.
Aleta.
Nikakutana nyumba inajaa kila kitu.
It sounds too good to be true.
Furnished.
Mwaka yote mzima.
Na watoto
Na watoto wako na kila kitanda yao na mattress.
na wakaambiwa waende.
Na kaambia waende shule. Shule wanalipiwa na wazungu wote. Silipangi. Hata na chakula wanakulia huko.
Ukawaida ukaisha.
Nimebakisha moja.
Gani?
Juzi alinipigia simu huyo mtu akaandika kwa karatasi, wewe utafute nyumba ya 3 bedroom.
Thank you. Enda utafute. Ushatafuta?
Nishapata karibu na Kangemi.
Na usi wewe. Ambia mwenzako kataa ukawaida. Ambia mwingine kataa ukawaida.
Kataa ukawaida.
Kata ukawaida.
Hatujakuja kupiga story. Tumekuja kuchange lives. Tumekuja kuchange lives.
Yeah.
Hapa kuna mtu. Tumekuja kuchange lives.
Yes. Kweli.
Hata yako inabadilishwa.
Amen. Wacha hivi, pigia Yesu makofi.
Shikiro, Shikiro, shughulikia huyu.
Hata nikufuatie ndugu yangu.
Yes.
Sasa wakati Yesu atabadilisha maisha yako, hata sisi wachungaji, hata yetu inabadilika. Hata sisi tunakaa sasa nimewaacha kidogo, wacha niongee na hawa watu. You know I'm a leader by God's grace.
Yes.
Yes, I am. Na tumezoea ukawaida. Tumezoea.
Yes, tumezoea.
Tumezoea.
Tupa nje.
Tumezoea.
Tumezoea.
Na tunakimbia na nitawataka.
Ni ukweli.
Tunaenda kwa kila conference. Na tukienda kwa conference tunaambiwa 5 steps, 3 steps, 7 steps
Five steps to success.
to success, to numerical growth, to victory.
Yes.
Tumezoea.
Tumezoea.
Ukirudi kwako wewe ni yule yule.
Yule yule.
Sukuma.
Jana, leo, si hata milele.
Na hata
Kuanzia leo tunabadilisha hali. Tunabadilisha hali. Tunabadilisha hali.
Tunabadilisha.
Sikia, sikia. Makanisa hapa yanaenda kukua kwa kasi. I'm serious. Inaenda kukua kwa kasi. Kuna makanisa zinaenda kulipuka. Zinaenda kulipuka kwa kasi. Watu watashtuka kwa sababu kuna kitu kipya. Mungu anakuachilia, anaondoa ukawaida, anakupatia roho mpya, roho ya ujasiri.
Kawaida. Haleluya. Haleluya.
Unajua in the year 2024 kuna watu wanalala.
Huyu ako na shida.
Ukilala uko na pepo.
Ako na pepo. Tutakushughulikia.
My bishop sir, in the year 2024,
Yes. 2024.
20
24.
24.
2023, 2024, 2023 Mungu akafungua njia.
Yes.
Nikaenda pale inaitwa Mauritius.
Mahali panaitwa?
Mauritius,
Yes.
Maisha
Mauritius.
Mauritius, yes.
Yes.
ni kuzuri.
Nikafurahi sana. Nikasoma soma vitu. Nikarudi kwetu. Ile church ya juu huko Kiuna, pale Kiuna ilikuja.
Yeah, pale. Yes.
Nikabadilisha kulingana na kile nilisoma. Nikaambia washirika, Amekuja. Yesu amekuja.
Yesu
Yes.
Nikatoka. Nikaenda pali inaitwa Kongo, Kinshasa.
Kinshasa.
Kwa church yetu.
kwetu. Kwetu.
Ulimwona mpya. Nikaenda huko.
Hapo ndio kwetu.
Nikasikia watu wanacharaza muziki.
Ni kwetu.
Batoto ba Mungu banacheza muziki.
Watoto.
My friend. Nani yule alikuwa anadansa hapa?
Wanacheza muziki.
Ni huyu mtu.
Anacheza.
Hivyo. Nikasema ya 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 ya.
Niko na shati mzuri mpya sijavaa. Niko na shati mzuri mzuri sijavaa.
Na hata mimi niko na ingine.
Nitavaa.
Niliacha hapo kwa wardrobe.
Kabisa mzuri.
Nani utapanga apewe.
Mpya.
Huyu mtu ako na mashaka.
Eh.
Haya, sikia. Sikia, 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 sikia. Huyu mtu pia ako na story.
Huyo kijana huyo tu atatumaliza.
Huyu mtu pia si wimbo anapenda. Kuna kitu anatafuta.
Anatafuta kitu.
Kuna kitu anatafuta. Na utapata.
Utapata tu.
Tumpatie nini?
Na yeye tumpatie shati kama hiyo.
Na wewe tutakupatia shati. Sasa nikaenda Kongo.
Ehe. Eh.
Ukaenda Kongo.
Batoto ba Mungu. Nikajua siri ni vyombo.
Eh.
Nikakataa ukawaida. Nikarudi.
Eh.
Chalo ulikuwa. Nikarudi.
Eh.
Nikaambia wapendwa, ile muziki inacharazwa.
Eh.
My friend, ni vyombo.
Muziki ni vyombo.
Ni vyombo.
Ni vyombo.
Siku moja tukanunua speaker kama mbili za sijui 40,000 each na vitu vingine
Eh.
Na vitu vingine.
tukaongeza, ndio tuanze kucharaza muziki.
Muziki. Kwa mkono mkono wako.
Praise the Lord, hallelujah. I was so excited.
Akwe.
Kutoka hapo na sisemi ndio nijisikie ninawasaidia. Nikaenda pale inaitwa Korea, South Korea, the biggest church ya Yonggi Cho. Nikaona wanaingia kanisani 2 1 hour and 45 minutes.
Eh.
Wameanza ibada, wamemaliza ibada, watu wameokoka, miujiza imetendeka.
1 hour.
45 minutes neno imehubiriwa. Nikarudi Kenya, nikaambia washirika wangu, nikawawekea masaa 2 hours.
Akatuwekea masaa.
Ibada.
Yes.
2 hours.
Nikashangaa niliona ingine kwa TV 9 a.m. to 4 p.m. Nikashangaa watu wanahubiri nini?
Hiyo masaa yote.
Sasa tumejitayarisha, now we are ready 2024. Mungu akaniambia sasa ninaanza kitu inaitwa mwamko mpya.
Eh. Eh.
Mungu ameniambia na nikatangaza kanisani mwamko mpya.
Eh. Mpya.
Tukaanza kushukuru Bwana, mambo inabadilika.
New door.
Ungekuja church yetu hapa mbele, international standard,
Tukaanza kudecorate.
Niliona
ile hukuona, ile tuliharibu,
Pia alitoa
ile nilikuwa nikiwa kwa ofisi yako na vile ilikuwa smart.
ile tuliharibu, ile tuliharibu, ile tuliharibu.
Ungenipa.
Imagine. Sasa tukatengeneza, I'm serious, tuliunda 2024 na Mungu akasema new dawn.
Yaani mmeunda. Ai. Wow.
December mama yangu akakufa.
wakuja wote.
Nashangaa, new dawn. Mama yangu pastor amekufa, na tulienda na Shikiro hata kumwombea, na bado baada ya kumwombea after one week akakufa.
New door kabisa. Akakufa.
Na Mungu ananiambia new
Ndio.
Mwanzo.
December, nikazika yeye.
January.
January tukaanza 21 days of prayer and fasting. The church is set. You know what is in my mind?
Yes.
Growth, numerical growth, because we have what it takes.
New door.
21 days of prayer and fasting. Oh, razakataba, reketetete. Ma, unajua kuna maroho ukiongea lugha ya kawaida hazitoki.
Hazitoki.
Lazima ubadilishe gia. Radika seke seke seke.
Hata
Areka tototo.
Yes.
Hapana hii.
enela bashika ho.
Najua.
Wachungaji wengine wanakuwa hivi. Raba ba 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 ba.
Ako kwa WhatsApp.
Leka bo ba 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 ba. Na pepo ya Nairobi.
Enda.
Pepo ya Nairobi. You are joking. Pepo ya Nairobi. Naifanyia raba raba raba. Pepo ya Nairobi. Mimi naongea mpaka na lugha ya mama.
Itakuchapa.
Aneki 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 pepo ya chema taka neki. Lugha yote ziko soko soko soko. Tumechapa lugha 21 days. Jumapili tuka celebrate the last day, the day of the Lord.
Monday.
Monday tukatulia.
Usiku.
Tuesday, hapana, Tuesday tukatulia. Wednesday usiku saa 8 nikapigiwa simu.
Glory. Tinga tinga ndio.
Bishop, wanabomoa. Wanabomoa. Nikauliza wanabomoa nini? Si ni kanisa? Now kanisa lakini hii ni kubwa zaidi.
Saa 8
Haikuwa kubwa zaidi kama hii.
Yeah.
But unajua inaitwa smart.
Lakini
Na kuna ingine ya watoto 50.
na maofisi
Ofisi yangu uliingia state of art.
Yes.
na holi ya kulala
Na
tutakutakia
kuna guest room. Na kuna caretaker's house.
na kitchen.
Na kuna kitchen. Na kuna administrator's office.
Yeah.
Na kuna kiwanja ya kucheza.
Kiwanja.
Saa 8 nafika hapo na nusu, nakuta geti lishaenda chini. Ile bulldozer inafanya tu namna hii bila huruma. Nimesimama ninaona new dawn. New dawn.
New dawn.
Yeah.
Lakini Mungu akatupea nguvu.
Ikawekwa chini, ikawekwa chini. Saa hizo kuna goons wametoka Waithaka kama 200.
Mimi sioni vizuri. Wabebe goons.
Wanabeba, sio wabebe.
Wamekuja kuiba.
Wamekuja kubeba na wanabeba. Wanabeba. Sasa vijana wangu wa Nduthi, because ninakuwaga na kitu inaitwa Nduthi Service. Pastor. Pastor.
Nduthi.
Nakuwaga na Nduthi Service.
Service.
So vijana wangu wa Nduthi ndio walikuja wakasema pastor wetu hawawezi beba kila kitu. Ndio wakachukua viti vyetu wakaweka kando ya barabara.
Na vyombo.
Vyombo vilikuwa kwa container, wakachukua wakaweka kando ya barabara. Kila kitu ikaenda. Ma TV, manini, mafriji, new dawn.
New dawn.
Yenyewe ni new dawn.
Sasa nimekaa hapo namna hii, nauliza Mungu, hii ndio new dawn?
Hii ndio mwanzo mpya.
Mungu ananiambia hii ndio mwanzo mpya.
Kisha Shikira kakoa aje?
Eh?
Kisha Shikira kakoa aje usiku?
Tulikuwaje?
Shikira alishikwa na nini?
Hebu sema. Si huyu ndio Shikira.
Shikira akashikwa na mgongo. Akasikia mgongo umeenda.
Watu waliumia. Wamama walikuwa wanalia, lakini mimi Shikira ni ukweli.
Ni kweli.
Nilikuwa ninacheka, ninaongea na polisi. Polisi wamekuja na mabunduki. They are ready for anything. Naambia tulieni. True story, tulieni.
Tulieni.
Hatuna shida. Naongea nao. Naambia, master, na wewe ni mzuri. Wewe usiguze vitu. Wanasaidia kuchunga na hakuna kitu wanachunga. Alafu sasa wamama walipoona bishop wao alii, mmoja akaambia mwenzake, sasa sisi tunalia na yeye anacheka. Hata mimi silii. Hivyo ndio waliacha kulia.
Kweli.
Asubuhi sasa kitu saa 12, saa 1, mama moja amekuta tumesimama na huyu na Omanga na wengine na Edwin, tunapiga story.
Tunacheka.
Imeenda kila kitu imeenda. Sasa tunapiga story, tunashangaa na hizi viti tutapeleka wapi? Tunapiga story. Na mama moja akakuja, kai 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 kai. Hata hakusema kai, alisema bane. Bane. Na huyu mtu amefanyia hii kanisa namna gani jameni? Sasa huyu mtu amelaaniwa. Na sasa na huyo pastor wa hii Ako wapi?
Ako wapi? My friend.
Nikamwambia hebu ingia hapo ndani, kuna watu unaweza mpata hapo umuongeleshe. Mimi naona anaumia sana, kumbe ni mimi. Nikatuma yeye huko.
Nujo.
Sasa ni udogo. Nikasema hatutaacha ibada. Jumapili tulikutana kando ya barabara.
Hapo hapo.
Hapo tu kando ya barabara. Tukatangaza. Washirika wakakuja. Tukawa na wageni wawili wakaokoka siku hiyo, mpaka leo wako kanisani.
Na wakajiunga na
Tukachapa injili. Yule aliyetubomolea kanisa akaenda akaturipoti ati tunakutana kwa barabara. So polisi wakapanga raundi hii watakuja kutufuruga kwa sababu hatuna permit for public whatever. Wakikuja, Mungu alishaniambia ondoka uende. Nikaambia washirika sasa tunakutana pahali inaitwa Gaza.
sasa
Kumbe Gaza ndiyo den of drugs. Na tujui. Huku tumetoka Jumapili, washirika wale ambao wakujua wakipita wanapiga simu wanakuta plain clothes in suits like you people with dark glasses. They have come kufuruga. Hadipo hatuko, malaika alishatuondoa tukaenda. Wamesimama hapo, ninakuja kuambiwa kuna polisi, nawaambia wata washughulike, wakitoka wataenda. Sisi hatuko hapo. Huko tumeenda Gaza, tumekutana na walevi wa madawa za kulevya, wameanza kufuruga ndio wapate njia ya kutuibia vitu. Vijana wangu vile waliingia siku hiyo na maoverall wakiweka hema ndio tuabudu, walishinda hivyo kanisani
wakilinda.
wakilinda. Tukaondoka, tukazunguka Kawangware siku moja. Nafikiri ni siku hiyo kijana mmoja nilidedicate 20 years ago, akaambia mama yake, Maade, kwa nini tunazunguka na pale kwetu kuna plot, kuna pahali pa kujenga, tuambie bishop tuende hapo. Na mama anasema unajua lazima tuulize baba, ni baba ni Mkatoliki. Wakaenda kuuliza baba, baba akasema mungekuja jana, yeye ni nyinyi mmechelewa.
Mungekuja jana, ninyi mlichelewa.
Tukakuja tukaanza kuruka hapo Agisiriba, tuliruka tukamchezea Bwana. Mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hakuna mvua. True story, you might not remember last year. Siku ile tuliweka mabati juu ya paa, mvua ilinyesha ya kukata na shoka.
Oa.
Yes.
Na tukauliza yule mama akasema tutakulipa, akasema hakuna kulipa. Na ile kitu ni kidogo, lakini nikasmart.
Yes.
Wacha amani, nikasmart.
Nika smart.
Ni kadogo lakini nikasmart.
Na hatulipi
Na hakuna pesa ya mzungu. Hapana, washirika.
washiriki.
Amen.
Ninasema nini? Kuna mtu hapa akona new door.
Mungu atabariki.
Mimi sisemi mama yako atakufa. Sisemi utabomolewa kanisa.
Hapana.
Ninasema kataa ukawaida.
Hey!
Kataa ukawaida. Pastor, tukatae ukawaida.
Kawaida.
Mungu anaenda kubadilisha hali.
Wow.
Mimi nimekataa. Mimi nimekataa. Adipo amekataa.
Nimekataa.
Some bishops wakasema sasa na huyu Adipo tumemjua tangu miaka hizo zote na hizi miaka amefikia kai, si huyu ameisha. Nikakuja kuambiwa bishop rafiki yangu anasema, oh, Adipo ameisha, huyu hakuna pahali anaenda sasa. Kumbe Adipo ndiye anaanza huduma.
Yes.
Kumbe Adipo ndiye anaanza huduma.
Kumbe ndiye anaanza huduma.
Wengine wakasema, oh, miaka zake haziruhusu. Mwingine akaniambia kuna pastor alibomolewa kwa sababu ya Ruto, alijenga riparian land. Huyo pastor akakuwa shock for the last 2 years. I'm telling you the truth. Kuna pastor Migori Kanisa ilibomolewa akakufa. Kwa sababu wakati kanisa ilibomolewa mama alimuacha naye akakufa.
Kweli.
Lakini mimi niko kwa sababu alijua siku ya leo kuna watu Kangemi wanahitaji kukombolewa na kuwekwa huru na kuondolewa kwa ukawaida. Kwa hivyo lazima tuishi.
Hey!
Yes. Kuishi. New dawn.
Kuishi.
Hawa watu hawakukuja hapa kuangalia, walikuja kuhudumu. Hawa wasee wako na upako.
Kabisa.
I'm telling you. Na hatuwezi toka hapa bila kuombea mtu hapa.
Yes. Hallelujah.
Itakuwa dhambi. Sababu kuna mtu hapa analia. Yaani unaniangalia ukicheka lakini ndani yako unalia. Unashangaa kwani mimi ni nini? Ati watu wanaendelea na sisi hatuendelei. Imetosha. Nikwambie kitu. Unajua Eunice Njeri? Unamjua? Unajua? Ngoja mzee. Unajua Chibalonza? Unamjua? The late. Sure. Ushasikia mama anaitwa Elizabeth Nyambura? Anaimba nyimbo za Injili. Unajua Tumaini? Vizuri. Niliwashika vile nimekushika. You cannot believe. Pastor, I'm serious.
Kabisa. Kabisa.
Do you know that Chibalonza akianza huduma alikuja Smart Cathedral? Nikamshika namna hii.
Amen.
Mnajua Tumaini?
Yes.
Mnamjua vizuri?
Yes.
Alikuja Smart Cathedral. Si Mtanzania? Nikamshika namna hii. Nikaenda naye mpaka Rwanda. Eh? Eunice Njeri. Si ni Wakangemi hapa? Kwa Wachara. Na kuna ingine ameimba wimbo inaitwaje? Kuna mwingine hapa Mluya kwa Wachara hapa. Nimemshika namna hii. Kwanza yeye alitoa nini yake ya kwanza Smart Cathedral. So leo wako wapi? Aya, kuna mwingine alikuwa naimba Mwami wanje leta ni murangareta. Alikuja Smart Cathedral akiimba Mwami wanje aleta tukiwa na Sumba.
Amen.
Nikamshika namna hii.
Sumba Juma.
Joseph.
Oh, Joseph.
Nikamshika namna hii. Sasa wewe nimeshika wewe namna hii.
Songa. Songa. Hallelujah. Hallelujah.
Na ukitendewa unikumbuke. Si tuna sauli wako. Lakini nimekushika namna hii.
Mungu amekusaidia.
Si nilikanyaga nyumba yako. Ukatoka. Ah, please.
Niko na raha.
Ah, please. I might not have a church of 1,000 at the moment, but I have the grace. I have the grace. And I release that grace to you and to us. It is there. It is there. Mzee, kama mimi naongoza kina Alovi, si neema. Kama Bishop Mark Kariuki anaweza kuniambia, Adipo, you know wewe ndio mkubwa wangu, sina neema.
Uko na neema.
Uko nayo baba.
Kama huyu ndugu anawaambia mnafikiria ni mchezo, ati kuna wakati anaweza kuja akiona pahali nimekaa anatamani kuwa usher, mnafikiria anacheza?
No joke.
No, he's serious.
No joke.
Sasa hiyo neema nikishare na nyinyi kuna shida gani? Si basi mpate hiyo neema.
Amen.
Hallelujah.
Mpokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Bwana awatendee, awapatie kibali, majina yenu yaende mbali, watu wawapokee katika jina la Yesu. Sasa hiyo neema nimewapatia, mnataka kumwagia hawa. Kama uko hapa na wewe umezoea ukawaida, unajua watu walicheka juu ya ile nyumba.
Cheka juu ya Paulo akikataa kukufa, watu walicheka, si ndio? Lakini ndani yako ulikuwa unasema, "Ah, ah, something must happen in my life." I'm not calling everybody. We will pray for everybody, but I'm calling for specific people. Some of you might not have thought of committing suicide, but you have thought of getting out of this world anyway, because you cannot understand what is happening. We are here to minister to you. Thank you, Jesus. I want you to